Welcome back, our viewer and our listener. This is the Makueni TV News. And we are here on the second chapter to speak on children and cancer. Daktari, karibu sana leo. Tuendelee na makala ya watoto hasa. And Lydia, you can, if you have a question, no pop, you can pop to daktari tukiendeleanga.
Labda daktari, hii masuala ya kansa, kuna hii nini inaitwaje? Chanjo inaitwaje?
Chanjo.
Ya chanjo. It's okay. Chanjo ya wasichana. Labda unaweza tuelezea ni umri upi unafaa kupata hiyo chanjo, na kwa kawaida sisi kama wazazi wengine hatutaki. Labda unaweza wahimiza ukawaambia uzuri wa hii chanjo na inasaidia nini kwa mtoto wa kike.
Yeah. Asante sana mwana media. Ninasema hii kansa ya cervix tunaweza zuia. It is preventable. Cervical cancer is preventable. Na kama mimi nimefanya research on cervical cancer. Na njia ile nimeona ya maana sana ni sisi kama wazazi tujue ya kwamba cervical cancer is 99% preventable. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu inatokana na kujamiana masuala ya ngono, msichana ama mama na mwanamume. Na kwa hivyo watoto wetu wakipata chanjo hii inaitwa HPV vaccine, hii inafanya mtoto wetu apate antibodies in case wakati ule atajiexpose kwa mwanamume ama apate afanye ngono bila kinga, na pengine awe kuna ule mwanamume wako naye amebeba hizo HPV virus, atakuwa amesaidika. Na sana sana wale tunapeana chanjo hiyo ni wasichana 10 to 14 years kulingana na World Health Organization na also the National Cancer Control hapa Kenya. Hiyo na unaona tuko na policy ambayo inasema hivyo hapa Kenya, policy ambayo ni ya 2019 to 2030 ambayo inasema hivi, na hapo kuko na strategy ambayo inatumika kufanya hivyo, na hiyo iko kwa Pillar 1. Pillar 1 in cancer prevention in Kenya inasema prevention moja ni hiyo ya HPV vaccination. Kwa hivyo wazazi na wahimiza tuachilie watoto wetu wapate chanjo, na wanapata mbili. Wakipata leo, after 6 months wanapata nyingine. Na kama msichana wako pengine alikuwa na virusi kama vya HIV, anapata third dose. Ya wale ambao walikuwa na wana virusi pengine amezaliwa nayo, anapata 3 doses within the four of 6 months. Lakini kama ni kawaida anapata 2 doses within the four of 6 months. Wana walimu tunasema 10.
Mnaangalia age. I mean weight. Weight ya mtoto.
Tunaangalia tu miaka.
Okay.
Tunaangalia miaka, hiyo ndio recommendation, na tumeona imefanyika kwingi na hiyo imezuia sana. Unaona ukipata na kansa ama virusi hii inaitwa HPV, unakaa nayo like 10, like 13 to 15 years bila kuonyesha dalili. Hiyo ni kumaanisha mtoto wako wakati atakuwa anamalizia, pengine ameipata akiwa mdogo, amejiexpose kwa sexual intercourse na ameipata pengine akiwa mdogo, atakaa nayo wakati amemaliza university atakuwa anaonyesha dalili, itakuwa late. So ninahimiza walimu, nahimiza wazazi, hata clergy kule kanisani.
Yes.
Hii HPV imekaguliwa, imepitia kwa ile laboratory, imechunguzwa na wataalamu, iko sawa.
Okay.
Tuache watoto wetu wapate chanjo. Kansa ni mbaya sana. Kansa ni mbaya, ni sumu mbaya, ni adui mbaya zaidi.
Yes.
Manake ukija kwa ward ukute mama tayari ako kwa stage 4 ya kansa, ni mtu ambaye ako hai, ni mama ako hai lakini ananuka, usaha unatoka, mifupa yote imebaki, nyama zimemwagika, mifupa imebaki, anatoa uchafu unaotoka, unanuka vibaya. Wewe unataka, tunataka hivyo sisi wa mama? No, we have to take action. Na hekima, wisdom ndio kitu ya maana. Na watoto siku hizi wanasema mapema ndio best.
Ah, ndio hivyo.
Mapema katika kuchangia masuala ya nini?
Story ndio hiyo sasa ya kansa, saratani.
Masuala ya kansa, saratani ya hiyo nini cervix. Tuchukue mapema yako. Vile nimesema, njia moja ya kuzuia ni nini? Ni hiyo ya HPV vaccine.
Kwenda mapema.
Ingine, you delay your first sexual intercourse.
Yes.
Na ingine, you avoid completely multiple sexual partners.
Yes.
Hii ni research nimefanya. Yeah, hii research Imeangaliwa na maprofessors wakali sana hapa Kenya, even recognized across the globe.
Yes.
Na wamekuwa keen kunifuatilia nikifanya hii research. Na kwa hivyo twasema wamama, we can prevent cervical cancer. Early diagnosis kwa wale wako kwa ndoa. Unaona?
We have heard you over the radios and the screens.
Yeah.
That's why we knew you are the person to get deeper to this.
Tunataka hivyo. Na katika masuala ya kikazi sasa kama county government, our bosses, national government, masuala ya knowledge, we call it low perception.
Yes.
Watu wanafikiria mimi niko married, mimi niko na bwana, mimi niko hivi, siwezi pata cancer. No. Katika hii research inaonyesha ya kwamba hata ukiwa kwa ndoa unaweza pata. That's why we are calling for early screening na investing in now giving people knowledge.
Yes.
Giving people knowledge, that is health literacy level.
Yes.
To invest kwa hiyo. To invest.
Yes.
Na pia pillar yetu ya we call it assembly, MCAs or political pillar.
Yeah.
Katika forum zao zote wahimize hiyo. Tumechoka kuzika watu Saturdays. Saturdays mazishi, watu, kwa WhatsApp tuende abroad. Tuchange pesa, mtu aende akafanyiwa chemotherapy, whatever abroad. We are tired.
It's expensive.
We can have preventive is better than curative.
Sure.
Now we are for preventive, promotive.
Yes.
Hiyo pesa tunaweka yote kwa kununua mashini, kununua nini nini nini, kununua madawa, kujenga hospitali kubwa. Can we invest the roots? Prevention, preventive. We prevent, tuzuie.
Zuia, zuia mapema.
Prevention and control. And then we promote the desired.
Okay.
We promote. Hiyo ndio ningetaka. Na hiyo tutafanya kupitia maximizing the experts ambao wamesomea hii kazi.
Yes. Very sure.
Na pia kufuata data through research kama hii nimefanya, na kuhakikisha ya kwamba tumedeal na hizo myths and misconception, tumedeal na mambo ya misinformation, infodemics, zile ziko kwa mitandao zingine ambazo si za kweli, kwamba ukiombewa ukifanya hivi hatutapona.
Yeah.
Hiyo yote si sawa. So I'm asking, even I'm calling partners ambao wanaweza collaborate and we partner on matters of increasing health literacy, matters of cancer prevention and control. Kenya, not only Makueni, 47 counties, because mwanamke ni mwanamke. I normally ask myself, who is that woman dying? Who is that woman dying?
A mother to someone, a sister,
A sister, a pastor, a lady, a CC, a CC, a nurse, dying because cancer doesn't respect who you are.
a teacher, a doctor. Yeah. It knows no boundaries.
Remember, in Kenya, 9 to 10 women die every day as a cervical cancer. Only. And for other cancers, 10 people die every day.
It's that bad.
It's bad. So in general, we can say every day 60 people die as a result of different types of cancers. That's a big bus. A one bus dying. May have done research on this, and I need my data to be maximized.
Matatu mzima. Yes.
Data advises the planning science.
Yes.
Data also advises the budget and financing, and also priority. What you are prioritizing. Why should we construct big, big houses and people we have not addressed their roots? Why? There's no sense.
Why facilities, whereas we can prevent? At the very,
Yeah, we start with preventing by ensuring people have knowledge.
yes.
Then they leave the unhealthy behaviors, like sexual partners, like now consumption of alcohol and smoking.
Yes.
Tukishaongea kuhusu mihadarati na nini na nini, tumezuia kansa kama ya lungs, kama ya coronary artery, kama ya intestines, wale wamekunywa nini, zile vitu ambazo zinalowesha na zinaharibu maini, zinaharibu figo, zinaharibu nini nini. To invest in increasing knowledge for preventive and promotive services.
Thank you so much, daktari.
Yeah.
Wewe uko hapo nyumbani, tokelezea upimwe, ndio tuzuie kwenda kwa zile facility.
Yeah.
Mtoto uliye naye mzazi mpe ruhusa.
Ndio.
Daktari hatakujia mtoto nyumbani, ni wewe utampeana, na ako shuleni mpe ruhusa. Sindano ya kwanza after 6 months awekwe ya pili, na hiyo tutakuwa tumezuia na kansa tutaipiga marufuku. Umesikia, matatu mzima kwa siku inakufa kwa sababu ya kansa.
60 ni matatu ama ni basi? 60, 60.
It's a bus from children To men, to women.
It's a bus. Yes.
Na wanaaga kila siku. It is a serious case. Wewe usituangalie tu na ukae. We are here for you to make sure that through daktari and other professionals you are informed and you make sure you take the very wise step.
Yeah.
Thank you. And maybe Lydia, tukimaliza, una nini lipi la kusema?
Ni kusema tu yenye daktari amesema, tukue serious na masuala ya kansa. Especially hao watoto wetu. Yeah.
Wasichana wetu, watu wanasema ati wanawekwa vitu vya family planning. Hizo ni myths. Cancer is bad.
Yes.
Stinging while you are alive. Me, I feel very bad when I see that.
Yes.
Na ukimuuliza nakwambia, "Daktari, ningejua. Ningejua." So when it is late.
It depends.
Yeah, let us take steps as early as possible.
Yes.
Mtoto, we use appropriate language, appropriate age. Kama kwa miaka 2, miaka 3 kwenda hivi, huo namueleza bila kumficha. Using age appropriate language ndio ajue, ndio tuzuie. Kama ni mambo ya smoking, mihadarati, whatever, whatever, engaging in social intercourse, hiyo tunaacha.
Mihadarati. Na hakuna ugonjwa mwingine uko na vitabu kama hizi. Hizi zinakaa za library. Hizi kansa sio homa.
Unaona hii? Hii zina, na researchers, they are there.
Yeah.
Yeah, na me, I'm calling all partners across the globe.
Yes.
Yeah, we need to prevent, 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 Prevent cancer.
Tumshikane mikono, tushikane sisi wote. Yes.
Especially cervix.
Yes.
Yeah. Na watu wakiwa na desired behaviors, actually they will be productive.
Yes.
And when they are productive now, si unaona development itakuwa.
Sana.
Na economic growth inakuwa.
Yeah.
Then stability.
Yeah,
na poverty tuna kick na maisha inakuwa mazuri.
Kando mbali sana tena.
Yeah. Yeah.
Thank you so much.
So thank you, thank you
Thank you so much for your time, daktari.
Yes.
I'm sure tutaendelea kuwa na wewe sana because it is good that when we educate our people, of course, as you said, there are various cancers.
Tutaendelea.
Na kila siku tutakuja hapa tukuwekee cervical, tukuwekee ile prostate cancer, uzielewe zote.
Aelewe kabisa.
Undani kabisa.
Na ambaye anaangalia, mtazamaji, ile kansa unataka tuzungumzie sana, unaweza comment hapo.
Yes. Tuma message.
Acomment hapo ndio tukuje tuiongee.
Very nice. Thank you so much for the good parting shot.
Yes.
And now we call it next time.
Yeah. Thank